Toxic Lyrikali versus Tipsy Gee. Hii wiki naona Tipsy Gee amefikisha 100K subscribers, amepatiwa ile silver plug, ile silver button yenye mtu anapatiangwa akifikisha 100K subs. Naona sasa Lyrikali mazee anamtoanisha. Unajua pale hivyo YouTube naona Tipsy Gee ako na 101K subscribers, Lyrikali ako na 273K. Sasa Lyrikali anamtoanisha, anamuuliza zile za mzee, kuna time umekuwa unani advice mambo ya industry. Kumbe wewe mazee nilishakupita vile na wa view angle ya side mirror. Mazee sasa Tipsy Gee, mi mazee kusema ukweli, sitachomea Tipsy Gee niseme ati si msanii mkali. Tipsy Gee mazee ni msanii mkali. Shida ya Tipsy Gee ni moja tu, Paroti. Shida ya Tipsy Gee si kitu ingine, si ati ni kwenda studio ama ni nini, ni Paroti peke yake. Paroti mazee juu si msanii. Paroti ana focus na Dredi na Manchester United. Hata ukienda sahii kwa page ya Paroti utapata tu anaongelea stori za Amorim. Unacheki? Na sasa ukiangalia vizuri, si inafaa ikuwe Tipsy Gee ndiye ako mbele ya Lyrikali juu mazee alianza mbele yake. So unacheki sasa Tipsy Gee basi wache kupatiana advice, sababu kupatiana advice haiko, sababu wewe mazee ndio unafaa kuwe mbele ya Lyrikali juu ulianza mbele yake, but sasa yeye ashakushinda. After kukushinda pia sasa ule mwenye Tipsy Gee wachana Paroti. Paroti ako kwa into clout chasing business na wewe uko kwa music business. Otherwise mazee Lyrikali ataendelea tu kukuokota.
Kumbe mnani advice na niliwapita kitambo. Ati ukae tukuonyeshe venye unakaa, ati tukuonyeshe venye utakaa kwa game. Unionyeshe venye utakaa kwa game na ndo unachukua plaque saa hii. Sijoge.
Umejaribu kuapproach backbencher?
Backbench ako on tu. Mambo yake tu tunaiangalia kwa umbali. Ako excited but inafanyikaga, unajua.
Ako excited sana na fame.
Inafanyikaga, inafanyikaga.
Do you feel like fame imemshtua?
Inashtuaga. Si hata sisi tumekuwa hapo. But sasa tulikuwa wise enough kujua industry inakuwaga na wenyewe. Na lazima unaheshimu wenyewe.
Okay.
Na lazima ujue kuishi na watu.
Kwenye industry wenye umepata hapo.
At the end of the day, limelight ama spotlight haikagi kwako 24/7, itatoka. Na kama uko umeshake hands na wasee, hakuna shughuli itaendelea, unanipata?
Tena.
Toxic Lyrikali, Mboka Doba, au sio? Wacha nikupatie advice hata kama utanisikia mtu wangu. Usiconfuse ujuaji na confidence. Usijifeel sana. Fame huisha. Watu ndio mali. Alafu most of all, punguza kiburi. Punguza kiburi mtu wangu. Yaani unajua uko na talent, Saja amekufungulia njia, mambo inaenda poa. Hii ndio masaa inafaa una shake hands na watu, unajua kuishi na watu vizuri. Ndio ujue kusurvive hii industry. Badala utafute watu kama mimi Paroti niulize ni aje, umesurvive aje hii game mpaka saa hii uko relevant hivi. Kazi yako unaenda kwa mneti kusema oh, wasanii wananiomba collabo. Oh, ati mpaka mimi siwezi fanya collabo na Vybz Kartel. Vybz Kartel mtu wangu, unajua Vybz Kartel ni nani? Ati oh, siwezi fanya collabo na Mario. Bro, humble yourself. Fame huisha na kupe mwaka moja tu.